Kuwa na mkutano wa kuzindua ripoti yetu ya Tanzania ya kujitathmini kama Tanzania chini ya mpango wa APRM, African Peer Review Mechanism. Huu ni mpango ambao nchi za Kiafrika tumejiwekea na mpaka sasa hivi nchi 36 tumeukubali. Lakini mbali na kukubali, inatakiwa sasa mtekeleze. Sasa sisi Tanzania mwaka 2013 tulifanya kazi ya kujitathmini pamoja na APRM kama chombo cha kusimamia kule kujitathmini kwenyewe. Na tathmini hii iliingiza pia wananchi wenyewe wa Tanzania. Tulitathmini kila kitu, kuanzia utendaji wa serikali, utendaji wa mabunge, vyama vya siasa, jinsi tunavyokwenda, masuala ya fedha, muungano wetu, mambo yote tulijitathmini. Kwenye ripoti yataonekana. Lakini mbali ya kujitathmini, kuna mapendekezo pia tulitakiwa kutoa, tunafanya nini ili kuondosha yale ambayo tumeona kama ni changamoto. Lakini ripoti hii pia Mheshimiwa Rais Kikwete alipokuwa bado rais alipeleka pale Umoja wa Nchi za Afrika kwa wakuu wa nchi na serikali. Ameiwasilisha na wenyewe wakatoa maoni yao ambayo pia yapo katika mpango wetu kazi, National Action Plan, ambao tunaendelea kutekeleza. Kubwa tunachotakiwa na ripoti hii ni kwamba Tanzania iende na utawala bora, huduma kwa wananchi zifike, na sio tu kufika huduma, lakini huduma zenye sifa na za nafuu. Sio tu huduma lakini zenye sifa, quality na ni service, lakini pia ziwe nafuu kwa gharama zake. Kwa hiyo tulichokifanya leo, tumekusanya yale yote, tumeweka kwenye kitabu na leo tumekizindua rasmi. Sasa kukizindua rasmi maana yake nini? Maana yake sasa Watanzania wote tunatakiwa kutekeleza yale yaliyoko mle kupitia taasisi zetu. Serikali upande wake, NGO upande wake, jumuiya za raia upande wake, na vyombo vingine vyenye majukumu tofauti, kila mtu kwa upande wake. Hata private sector na wao wana ya kwao ya kutekeleza mle ndani, ili wote twende pamoja, na ikifika 2063 huko au kabla, Tanzania tuwe tumesimama kwenye njia ya utawala bora kama inavyotakiwa na Umoja wa Afrika. Hicho ndio tulichokifanya. Lakini pamoja nami hapa niko na Mama Bridget Mabandla, yeye ni mwenyekiti sasa wa chapter ya Tanzania, ndio APRM, lakini chapter ya Tanzania. Karibu. You're welcome.
Thank you. Yes. Well, I can only say that we are very pleased at being here on this occasion, that this event has taken place. It signals progress in the sense that the government and peoples of Tanzania are committing to getting down to business, to implementation, and to rolling out activities based on the National Plan of Action that will be submitted before, will be presented before the heads of state that are members of the APRM process, the forum in January. So we are very happy because it says this is progress for Africa once more. Thank you.
Ladies and gentlemen, Solid Rock Promotions inakuletea mapambano sita kuwania mkanda wa Global TV Online Afrika Mashariki na Kati. Da Live Mbagala. Kengele itakapogongwa chini ya usimamizi wa TPBO, mapambano ya utangulizi ya kutosha yatafuatiwa na mapambano kati ya Francis Miyeyusho Chichi Mawe wa Tanzania akizipiga na Israel Kamwamba kutoka Malawi, naye Idi Pialali wa Tanzania atakipiga na Regina Champion kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku Nasibu Ramadhani wa Tanzania akizichapa na Tinashe Mwadziwane kutoka Zimbabwe, likiwa ni pambano maalum kwa watu maalum watakaopewa kadi maalum. Kutakuwa na surprise kibao, na wewe shabiki nambari moja wa masumbwi utaliona pambano hili bure kupitia Global TV Online kwenye simu yako ya kiganjani. Cha kufanya, nenda YouTube channel ya Global TV kisha bonyeza kengele, na kama umeshajiunga na Global TV bonyeza kengele ili ujulishwe mara tu pambano litakapoanza.
Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara.